Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba taarifa hii yote iingizwe katika taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi wake kuhusu bajeti hiyo, kamati ilipitia jumla ya mafungu 6 ambayo ni fungu namba 25 Ofisi Binafsi ya Waziri Mkuu, fungu namba 36, 37 Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, namba 61 Tume ya Taifa ya Uchaguzi, fungu namba 65 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, na fungu 15 Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Uchambuzi na tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, katika 20, Ofisi ya Waziri Mkuu ililenga kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 35 na milioni 85. Kati ya fedha hizo, fedha ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ilipanga kukusanya shilingi bilioni 5 na milioni 85, na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu iliidhinishiwa kukusanya shilingi bilioni 30. Mchanganuo wa kiasi cha maduhuli kwa kila fungu inaonyesha katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli unaonyesha kama ifuatavyo. Jumla ya shilingi bilioni 775, 755 400 laki nne na saba mia tisa tisini na saba sawa na asilimia 15 ya makusanyo yote ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu yalikusanywa katika kipindi hicho. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 682 na laki mbili sawa na asilimia 68.94 ya makusanyo ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu yalikusanywa katika kipindi hicho pia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2020/21 2020/22, Ofisi ya Waziri Mkuu iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 75 milioni 360 laki nne na hamsini na saba kwa matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 57 milioni 810 laki nne na ishirini na sita sawa na asilimia 76.71 ni matumizi ya upande wa sera, bunge na uratibu, na shilingi bilioni 17 milioni 550 na elfu thelathini na moja sawa na asilimia 23.29 upande wa kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2022, Ofisi ya Waziri Mkuu ilipata jumla ya shilingi bilioni 63 milioni 118 laki tatu na arobaini na nane mia nane kumi na saba, kumi na saba nukta nane nane. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 51 milioni 509 laki nne na tisini na tano mia mbili sitini na mbili nukta tatu zero sawa na asilimia 81.2 ya fedha iliyopatikana ni kwa matumizi ya Ofisi Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na shilingi bilioni 11 milioni 908 laki nane hamsini na tatu mia tano tisini na tano nukta tano nane sawa na asilimia 18.78 ni kwa ajili ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa fedha hizo kwa taasisi za Ofisi ya Waziri Mkuu ni kama ilivyo katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo, kamati ina maoni kwamba mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ujumla ni wa kuridhisha. Hata hivyo, kiasi cha fedha kilichosalia kinahitajika kutolewa chote kwa taasisi zote. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Waziri Mkuu alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2020 21 2022 aliomba jumla ya shilingi bilioni 21 milioni 335 laki 3 na 44 na 30 kwa miradi ya maendeleo katika sekta zinazosimamiwa na kamati. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 9 milioni 521 laki 4 na 44 iliombwa kwa ajili ya miradi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, na shilingi bilioni 11 milioni 814 ziliombwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mchanganuo wa fedha hizo unaonekana katika jedwali namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba kati ya fedha zilizotengwa na kutolewa ili kutekeleza miradi hiyo, fedha za nje zilitolewa kwa asilimia 42.23 ya makisio, wakati wa fedha za ndani zilitolewa asilimia 59.38 ya fedha iliyotengwa. Ni maoni ya kamati kwamba mwenendo wa mapokezi ya fedha za nje kutekeleza miradi ya maendeleo uko chini ukilinganisha na bajeti ya fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifuatilia na kuchambua utekelezaji wa miradi hiyo. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi namba 4937, ujenzi wa kiwanda cha uchapaji nyaraka za serikali. Mradi huu unalenga kuboresha shughuli za uchapishaji wa nyaraka za serikali. Lengo hilo lingeboresha azma ya serikali inayotekeleza kupitia kwa mpiga chapa mkuu wa serikali. Jumla ya shilingi bilioni 200 na laki, na bilioni 2 na milioni 500 zilitengwa katika mwaka wa fedha 2020/21 2020/22 kwa ajili hiyo. Hata hivyo, mradi huu haujapata kiasi chochote cha fedha iliyopangwa kufikia Februari 2020-2022. Hali hiyo, kwa maoni ya kamati, haionyeshi mkazo wa serikali katika shughuli za uchapishaji wa nyaraka zake. Uchambuzi huu unasisitiza umuhimu wa serikali kuzingatia nafasi ya shughuli za uchapishaji wa nyaraka katika dhana ya utawala bora. Mradi namba 6581, programu ya kukuza ujuzi nchini. Hadi kufikia Februari 2020-2022, programu hii ilikuwa imepokea shilingi bilioni 6 kati ya shilingi bilioni 9 kutekeleza majukumu mbalimbali yakiwemo yafuatayo: kutoa mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi kwa njia ya wanagenzi kwa vijana na kujenga vitalu nyumba kwa maana ya greenhouses katika halmashauri 36 za mikoa mitano. Mradi namba 4552, mfuko wa maendeleo ya vijana. Mradi huu ni kwa ajili ya kutoa mkopo kwa vijana na unatekelezwa kwa fedha za ndani. Hadi kufikia Februari 2022, jumla ya shilingi bilioni 1 zilikuwa zimepokelewa ikiwa ni asilimia 100 ya fedha iliyotengwa. Taarifa za utekelezaji wa mradi zinaonyesha kuwa maombi yaliyopokelewa na kukidhi vigezo hadi Februari 2022 ni shilingi milioni 205, sawa na asilimia 20.5 tu. Kwa kiasi hicho, asilimia 79.5 ya fedha iliyopokelewa imeendelea kubaki, iliyotolewa imeendelea kubaki bila kupata walengwa waliokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hiyo inaweza kutafsiriwa kuwa mfuko wa maendeleo kwa vijana haueleweki kwa walengwa au masharti yaliyowekwa hayana uhalisia. Kamati ina maoni kuwa ili kufanikisha azma ya mradi huo kuna umuhimu wa kutangaza mfuko wa maendeleo ya vijana na kutathmini vigezo vilivyowekwa. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020/22 2020/23. Sehemu ya kwanza ni maduhuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2020/23, Ofisi ya Waziri Mkuu inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 51 na milioni 110. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 45 ukilinganisha na makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka unaoisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ina maoni kwamba ongezeko la makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka wa fedha 2020/22 2020/23 linaakisi azma ya serikali kuongeza wigo wa mapato yake. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2023, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zilizo chini yake inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 85 milioni 411 laki 6 na 79 ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida.
Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 39 milioni 524 laki 949 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 21 milioni 760 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 17 milioni 764 laki 949 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 imeongezeka ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Hata hivyo, baadhi ya miradi ambayo haikuwemo katika bajeti ya mwaka 2020/21 2022 imeombewa fedha katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 kama ambavyo jedwali namba 6 limeainisha. Maoni na ushauri wa kamati. Maoni na ushauri wa jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia majadiliano ya kina kuhusu makadirio na mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023, kamati inatoa maoni, ushauri na mapendekezo ya jumla kwa mafungu yote kama ifuatavyo. Moja, kamati ilibaini kuwa ni asilimia 15 tu ya maduhuri yaliyopangwa kukusanywa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu yalikusanywa hadi kufikia tarehe 28 Februari 2022. Kamati inaushauri serikali kuongeza ubunifu na kasi ya ukusanyaji maduhuri na ijiwekee malengo ya ukusanyaji maduhuri ambayo yanaakisi uwezo na wa ukusanyaji na hali halisi ya vyanzo vya mapato. Aidha, serikali iandae mpango mkakati wa ukusanyaji ambao utaiwezesha kuandaa taarifa ya kila mwezi ya makusanyo na tathmini ya uwezo wa kukusanya maduhuri. Mbili, kamati ilibaini kwamba ni asilimia 42 tu ya fedha za nje na asilimia 59.38 ya fedha za ndani zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika Ofisi ya Waziri Mkuu ndizo zilipatikana. Kamati inashauri kwamba serikali ihakikishe kwamba inatoa kwa wakati fedha za maendeleo na matumizi mengine ili kuziwezesha taasisi na idara za serikali kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, serikali ijielekeze zaidi kwenye kutumia vyanzo vya ndani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Maoni na ushauri mahususi. Katika fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, serikali iharakishe mpango wa ujenzi wa kiwanda cha uchapishaji Dodoma kwa kutoa fedha kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.5 zilizotengwa kutekeleza mradi huo katika mwaka wa fedha 2020/21 2020/22 na kutenga fedha za kutosha katika mwaka wa fedha 2022 2020/23. Fungu namba 65, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Serikali ihakikishe kwamba inamrahisishia mwananchi kupata taarifa kuhusu fursa zinazopatikana katika programu mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia kujiendeleza, kujipatia maendeleo. Aidha, serikali itengeneze mazingira wezeshi na ya kisera, kisheria na kiutekelezaji kwa lengo la kumpunguzia mwananchi huyo gharama zisizo za lazima wakati wa kufuatilia fursa hizo. Mbili, ili kuongeza ufanisi katika masuala yanayohusu mafunzo kwa vitendo na uwanagenzi, Ofisi ya Waziri Mkuu ishirikiane na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kufanya mabadiliko katika mitaala kwa lengo la kuwapa vijana mafunzo wanapokuwa masomoni ili kupunguza gharama za mafunzo hayo baada ya kumaliza masomo yao. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, napenda kuwashukuru wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ambao maoni na ushauri ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu za kudumu za Bunge kama alivyowasilishwa katika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nichukue fursa hii kumpongeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge kwa uongozi wake wa shughuli za serikali bungeni na kwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa ufanisi mkubwa. Aidha, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru mawaziri na naibu mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu ambao wamemsaidia kwa karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza majukumu yake katika ofisi hiyo. Kwa muhimu wao naomba niwatambue kama ifuatavyo. Mheshimiwa George Boniface Simbachawene Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Mheshimiwa Umi Hamisi Ndarinanga, Mbunge, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Pasco Patrobas Katambi, Mbunge, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotupatia kamati wakiongozwa na makatibu wakuu wa ofisi hiyo Daktari John Anthony Jingu, Sera, Bunge na Uratibu, na Daktari Jamal Adam Katundu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru watumishi wote wa Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi kwa kuratibu vema shughuli za kamati na Bunge hadi kukamilika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba Bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi wa Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020-2022 2023 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.